Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, natumai kwamba mzima wa afya, lakini kama una changamoto ya kiafya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa na uhueni uweze kurejea katika kwa kawaida ili kuendeleza jukumu la kulijenga taifa la Tanzania. Ikiwa ni siku ya Jumamosi, Saturday tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2023. Karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV kujuzana zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Siku ya jana Manchester City ambapo iliweza kubeba ubingwa wa kombe la ubingwa wa dunia, ambapo mechi ilimalizika dhidi ya Al Ahly, ambapo mshambuliaji wa Manchester City Julian Alvarez aliweza kufunga mabao mawili wakati timu yake ikishinda kombe la dunia la klabu kwa mara ya kwanza dhidi ya Fluminense ya Brazil mjini Jeddah huko nchini Saudi Arabia. Kikosi hicho cha Pep Guardiola kikishiriki michuano hiyo baada ya kushinda ligi ya mabingwa Ulaya msimu uliopita, kilianza vyema dakika 45 za kipindi cha kwanza baada ya kupata bao katika dakika ya kwanza tu ya mchezo kupitia kwa mchezaji wake ambaye anaitwa Julian Alvarez. Manchester City ilipata bao la pili katika dakika ya 27 baada ya Mota Filho wa Fluminense kujifunga, na vijana hao wa Pep Guardiola waliendelea kulisukuma lango ama kulisakama lango la Brazil na kupata mabao mengine mawili kupitia kwa Phil Foden na Alvarez ambaye alifunga mara ya pili katika dakika 88 kwa shuti kali. Mafanikio hayo yanamaanisha kwamba Manchester City imeingia anga za Manchester United, Liverpool na Chelsea kunyanyua kombe la dunia la klabu, lakini ikawa timu ya kwanza ya England kushinda mataji matano mfululizo. Manchester City imeshinda mashindano matatu ikianza na lile la ligi kuu England EPL, kombe la FA na ligi ya mabingwa msimu uliopita, ilifuatiwa na makombe ya UEFA Super Cup mwezi Agosti. Hivyo Manchester City jana waliweza kuibuka mabingwa wa kombe la dunia la klabu kwa mara ya kwanza, michuano hiyo ikiweza kuanzishwa dhidi ya Fluminense ya kuko nchini Brazil katika mji wa Jeddah, Saudi Arabia. Lakini pia wapinzani wa Young Africans Al Ahly pia iliweza kupata nafasi ya kushiriki michuano hiyo, yakiweza kuibuka mshindi wa tatu katika michuano hiyo mipya kabisa ya kombe la dunia la klabu. Hivyo kongole sana ziende kwa Manchester City, lakini pia kongole sana ziende kwa kocha mkuu wa klabu ya Manchester City, huyu ni Pep Guardiola mwenye kuweza kufanikisha timu yake kuweza kutoa ubingwa wa kombe la dunia la klabu kwa mara ya kwanza tangu michuano hiyo iweze kuanzishwa huko ambapo jana walicheza dhidi ya Fluminense ya huko nchini Brazil mjini Jeddah huko nchini Saudi Arabia. Meleto mara michezo wako leo hata Super Defender reporter wa Mashushu TV official Moto Msanoaji kule Instagram, nenda napatikana kwa jina moja la official Moto Msanoaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Kutoka nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashushu_TV. This is Mashushu TV, the brand of East Africa. Manchester City chini ya kocha Pep Guardiola mnene wameweza kutoa kombe la dunia la klabu kwa mara ya kwanza, ambapo alikuwa akicheza huko katika mji wa Jeddah, Saudi Arabia dhidi ya timu kutoka kule Brazil ambayo inaitwa Fluminense.